Lakini wakati gari linashusha boksi zile, mimi nipo, mimi nilikuwepo, na hamna mtu yeyote aliyefika kituo hichi kupiga kura.
Kufuatia kwa sakata la kuwepo kwa masanduku ya kupigia kura yenye kura ambazo tayari zimeshapigwa kabla ya muda wa upigaji kura kuanza katika kitongoji cha Ndonyo, kijiji cha Nasipooriong' huko Ngorongoro, tumezungumza na shuhuda ambaye alikuwepo mahali hapo, anatuelezea kile ambacho kimejiri.
Mimi ni wakala wa Chadema, naitwa Lamayana Moses kutoka kitongoji cha Nasipooriong', kitongoji cha Ndonyo, kijiji cha Nasipooriong'. Sisi kama wapiga kura tumegoma kuongezea kura za uongo ambazo sio halali. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi kama wapiga kura wa kitongoji cha Ndonyo, kijiji cha Nasipooriong', hatuwezi kuendelea na zoezi la kupiga kura, japo tunaambiwa na watu wa usalama kwamba malalamiko yetu yaandikwe na wakala wetu, yaani andike kwa barua malalamiko yale, alafu sisi tuendelee kupiga kura. Ina maana baadaye ndo waende wakaifanyie kazi. Tukaona kwamba haiwezekani kuendelea kupiga kura wakati kuongezea kura ambazo sio halali, alafu baadaye yetu ndo tuende kwenye utatuzi wakati tayari tuna uhakika kabisa kwamba watu wameshatengeneza ushindi wa uongo.
Je, mlipowahoji wasimamizi wa uchaguzi mahali hapo, wao wanasemaje?
Wao walichojibu ni kwa bahati nzuri sana mimi ndo mtu namba moja kufika kwenye kituo hiki saa 1:05 kufika kwenye kituo hiki, wakati hao watu wa hao makarani wa kunani wa kusimamia uchaguzi wanapanga zile fomu zile sanduku, ikabidi nishuke nirudi nyuma kidogo, kwa sababu nimeona hawapo watu na nini. Hata yule wakala ambaye ni wakala wangu mimi, kwa mtu yule anayemwamini kwamba ndo naenda naye nataka kwenda kumchagua, yeye nikamkuta hayupo, lakini baada ya dakika 15 akafika, alafu nikaambatana naye kwenda ndani. Kufika yeye wa kwanza kuhoji kwamba kwa nini eti mbona tayari watu wameshamaliza kupiga kura. Akaambiwa kwamba kuna watu walishatangulia kufanyaje kupiga kura, lakini wakati gari linashusha boksi zile, mimi nipo, mimi nilikuwepo, na hamna mtu yeyote aliyefika kituo hichi kupiga kura. Kwa hiyo ikabidi wote tuambizane kwamba kuna kura ambazo sio halali tayari zimeshatangulia kwenye box, na wote tukakubaliana kwamba hatuwezi kuendelea kupiga kura mpaka hizo kura zinani. Tumewahoji kwamba tunaomba hata hizo pande zote hizo, CCM, Chadema, wote tupo pale, kwamba basi hizi kura zitolewe, alafu watu waanze moja kupiga kura, na tutaamini matokeo yatakayotoka baadaye ya nani. Na kwa bahati mbaya tena tumehoji, tumeuliza kwamba ninyi tunaomba basi hiyo listi, kwa sababu unapoenda kupiga kura si, kuna zile yale majina kila mtu si ameandika nani alishajiandikisha. Kwa hiyo kuna majina, tunaomba hayo majina tuonyeshwe ni nani ametikiwa ambaye tayari ameshapiga kura. Tukaambiwa haiwezekani, na basi tutoleeni hizo kura tuanze kupiga kura. Wakasema hata nani aje, kura zilizotangulia kwenye box haziwezi kutolewa. Hao ndo wasimamizi wetu wa kupigia wa kituo cha kupigia kura ndo wanachotujibu.
Mkurugenzi wa Ngorongoro yeye anasemaje baada ya kumfikishia malalamiko hayo?
Mkurugenzi tumempigia akakubaliana na nani akatuelewa, na bahati nzuri sana wakati nampigia simu, maana niliongea naye mimi baadaye, huyu wakala wetu wa chama cha nani, wakala wa Chadema alimpigia pia akaongea naye yeye akasema atamtuma hawa mratibu aje atusikilize, na mratibu naye alipofika, lakini kibaya zaidi bado tu watu wanalazimisha kwamba kama hamwezi kupiga kura basi muondokeni kituoni, msisimame mpaka baadaye wanaotaka waje wapige kura. Maana yake wale wanaotaka waje waendelee kupiga kura waongezee kura hizo ambazo sio halali. Ndicho anachotujibu.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Ndio, nashukuru sana.